Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa basi, unakumbuka kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kiendelea kuwapatia adhabu wale wabunge au wanachama ambao wamekuwa wakienda tofauti na vile ambavyo kimekuwa kikifanya chenyewe kama CCM. Sasa basi, kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka siku ya jana ambayo iliweza kutoa Chama cha Mapinduzi, na toa hii taarifa hapa ama na kusomea kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na CCM. Wao wamesema hivi: taarifa kwa umma. Vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM na halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC vitaketi chini ya uongozi wa mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan Juni 29 na 30, 2024 jijini Dar es Salaam. Vikao hivyo vya kawaida vya uongozi wa chama ngazi ya taifa vitafanyika kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 2023. Vitatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itakayokutana Juni 27 na Juni 28, 2029. Kwa hiyo hiyo ni mara halisi ya hii barua namna ambavyo ilikuwa imeandikwa kuhusiana na kile ambacho kinasadikika hivi sasa. Sasa aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob yeye ameweka hii picha, lakini pia amemweka na ndugu Luhaga Mpina mbunge wa Kisesa kule na kuandika haya yafuatayo. Ameandika hivi: taarifa zilizopo usiku ni kwamba swala la kufukuzwa wanachama wa CCM Mheshimiwa Luhaga Mpina ni moja ya ajenda ya vikao vinavyokuja vya CCM. Rejea ahadi ya wabunge wawili Lusende na Msukuma wakati wakichangia agizo ama azimio la kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuhusu shitaka la kudharau mamlaka ya spika wa bunge. Wabunge wote wawili ambao ni wajumbe wa mkutano wa NEC ya CCM walipendekeza bunge litoe adhabu kali kwa Mheshimiwa Luhaga Mpina, na walihitimisha kwa kusema kwa kuwa sisi pia ni wajumbe wa NEC tutasubiri NEC. Je, huu utakuwa ndio mwanzo au mwisho wa siasa kwa Luhaga Mpina? Hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Boniface bara ya kuonekana kumekuwa na changamoto hapa CCM wameendelea pia kukaa vikao siku hadi siku. Sasa walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu akawa anasema hii game ya kila mwaka wa uchaguzi kama kawaida atafukuzwa, alafu Chadema mmepokea mpe wadhifa mkubwa ndani ya chama, chama kishindwe, alafu baada ya mwaka mmoja arudi CCM. Amkeni hawa watu wanakuja na lengo la kuchukua data kutoka kwenu na kupeleka upande wa pili. Kwa mkikaa vibaya mtakula ya kichwa. Mwingine anasema da, sema ipo siku inakuja hawataweza kuwafanya wananchi kuwa wajinga. Siku zote tumeamini kwamba kila tunachoambiwa inabidi tukisikilize. Mwingine anasema kila uchaguzi mkuu ukikaribia simulizi ni ile ile, Mbowe ampokea tu kama kawaida. Mwingine anasema je, alifukuzwa wanachama si atapoteza sifa za kuwa mbunge? Sasa tunataka kuweka sawa haya mambo. Wale 19 walifukuzwa wanachama lakini bado wapo bungeni kwa zuio la mahakama. Hiyo Mpina anaweza kuweka zuio mahakamani na kwenda kuwa mbunge kama wale 19. Mwingine anasema Chadema muwe makini, CCM hawashindwi kitu, karata zao kuziwezesha vizuri sana, hasa wanapokaribia uchaguzi mkuu. Msije pokea makapi ya CCM, hata mkiyapokea yaishie sebuleni, hakuna kuyaingiza chumbani. Mwingine akasema kwamba kuhusu kusema ukweli, hii serikali ya Samia hauelewi huo uongo kama huo uwizi ambao wa mali za umma zimekuwa ukiendelea, basi watu wengi wataliwa za kichwa sana. Mwingine akasema kwamba huu utakuwa ni mwanzo mzuri sana kaka. Mpina na kitu kikubwa sana, natamani kumuona akifika mbali sana, tena ikiwezekana aje aungane na nguvu ya Chadema. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.